Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines, milango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa. Mambo na fresh, mambo na barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunakuonyesha wazi kwamba Harmonize ametumia hela nyingi sana kumlipa huyu mlinzi wake wa kizungu, yani ni mlinzi ambaye ni heavyweight, yani ni mtu wa miraba minne na mtu mzima kweli kweli na mtu mzito kweli kweli. Bwana Harmonize ameonyesha wazi kwamba anaeleza kutosha na ameweza kumlipa wazi kwamba amemlipa hela nyingi kweli kweli huyu jamaa ambaye ametumika siku ya jana kuonyesha wazi kwamba yeye ndiye mlinzi wake official katika uwanja huo wa Las Vegas. Hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo lingine ameweza kulifanya juu ya mlinzi huyu na kiasi gani ambacho ameweza kumlipa mlinzi huyu katika uwanja huo wa Las Vegas. Na pia vile vile kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza nyekundu hapo ulioandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mlango jina tu Chapo, let's go to the update. Nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha Harmonize na pamoja na yule mlinzi wake wa jana ambaye ameweza kumlinda siku ile ya jana katika uwanja ule wa Las Vegas. Na pia vile vile watu wengi wamekuwa wakiuliza ni shilingi ngapi ameweza kumlipa mzungu yule akiwa kama mlinzi katika uwanja ule wa Las Vegas. Hivyo basi siku ya leo nitaenda kuletea habari nzuri ikionyesha wazi kwamba ni kiasi gani ambacho ameweza kumlipa mlinzi yule katika uwanja ule wa Las Vegas siku ile ya jana katika show ile ya Harmonize ambayo inafanyika kwa jina la Harmonize World Tour. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kuonyesha wazi kwamba Harmonize ameingia nchini Marekani siku ya tarehe 4, na pia vile vile hii ni show yake ya 4 katika nchi hiyo ya Marekani, na pia vile vile ameshatembelea Ohio, na pia vile vile ametembelea Texas, na ametembelea Phoenix, na siku ya jana ametembelea katika uwanja ule wa Las Vegas akiwa kama mtumbiziaji ama mwanamuziki wa kizazi kipya kutoka hapa Bongo Dar es Salaam, na akiwakilisha vizuri sana muziki wetu wa Bongo Flava. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuonyesha wazi kwamba tunafahamu kwamba Harmonize hajatembea na Mudi Mnyama. Na Mudi Mnyama ni nani? Mudi Mnyama ni yule ambaye bodybuilder wake ambaye ni mlinzi wake amekuwa akimtumia mara kwa mara katika shughuli zake za kimuziki, na kila atasema penda basi Mudi Mnyama huwa anahusika katika kuweka ulinzi juu ya Harmonize. Lakini siku ya jana na hatua hii nzima ya Harmonize World Tour inaonyesha wazi kwamba Harmonize akumchukua Mudi Mnyama katika hatua yake ya Harmonize World Tour. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, tunaona wazi kwamba hata siku ile ya kwanza kabisa katika mji ule wa Ohio Harmonize hakuwa na mlinzi yoyote, na pia vile vile siku ya pili katika mji wa Texas Harmonize pia hakuwa na mlinzi yoyote, na hata pia siku ile ya tatu katika mji ule wa Phoenix hakuwa na mlinzi yoyote. Lakini siku ya jana inaonyesha wazi kwamba ameweka mlinzi kweli kweli na mtu ambaye ni professional katika kazi hiyo ya ulinzi, ikionyesha wazi kwamba ametumia hela nyingi kweli kweli kumlipa huyu jamaa katika ulinzi wake huo katika siku ile ya jana katika mtaa ule wa Las Vegas. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kuonyesha wazi kwamba kwa nini amekuwa akimweka jana na siku zote hizo nyumba tatu hakutumia mlinzi yoyote katika mji wa Ohio, mji wa Texas na mji wa Phoenix. Kwa nini hakutumia walinzi? Kwa nini siku ya jana tu ndio imetokea ameweza kutumia mlinzi katika shughuli yake hiyo ya Harmonize World Tour katika uwanja ule wa Las Vegas? Lakini jambo ni jambo ishatokea bwana, na nitaenda kukupa ufafanuzi mzuri kwa nini hajakuweka walinzi siku zote hizo tatu, ama katika show hizo tatu ameweka mlinzi siku ile ya jana. Jambo ni kwamba Harmonize amekuwa akipata hela nyingi sana katika mji ule wa Phoenix, na jambo ambalo limekuwa likiongelewa na watu wengi kwelikweli kuona kwamba Harmonize amepata hela nyingi sana katika mji ule wa Phoenix na kutumia vitu vingi vya gharama katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi watu kama watu wakampa ushauri kwamba Harmonize inabidi atumie mlinzi ili mradi tu aepuke kusonga songa na watu, na pia vile vile aepuke kukabwa labda ama matukio ya kijambazi ama matukio yote ya kihalifu juu ya upande wake ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Harmonize World Tour. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba baada ya kupata hela nyingi zili kutoka mji wa Phoenix, ndio maana akatumia walinzi ili mradi tu aweze kujiweka sawa na awe secure, ili mradi tu wale wahalifu waweze kukaa mbali na yeye na aweze kukaa mbali na timu yake nzima ya Harmonize. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize baada ya kupata zile hela kutoka mji ule wa Phoenix, ndio maana akaweka mlinzi juu ya familia yake ile ya Harmonize. Hivyo basi siku hii ya leo bwana, tutaenda kuongelea kwamba kwa nini Harmonize amemlipa hela nyingi huyu jamaa mtu wa miraba minne katika hatua yake ile ya Harmonize Tour katika mtaa ule wa Las Vegas, na shilingi ngapi ameweza kumlipa mlinzi yule katika katika ulinzi ule wa siku moja katika mtaa ule wa Las Vegas. Jambo ni kwamba Harmonize ameweza kumlipa hela nyingi kwelikweli, na ni shilingi hizi pesa za Kitanzania ni shilingi milioni 3 kwa siku moja. Yaani Harmonize ameweza kumlipa milioni 3 ndani ya siku moja, ili mradi tu aweze kudumisha ulinzi wake katika upande wake yeye na Harmonize, na pia vile vile katika upande mzima yeye na familia yake ile ya Harmonize ambao wote walikuwa katika timu yake ile ya Harmonize. Hivyo inaonyesha wazi kwamba Harmonize ametumia milioni 3 pesa za Kitanzania kutumia kumlipa huyo mlinzi ili mradi tu aweze kumlinda yeye na familia yake na timu yake nzima ya Harmonize. Hivyo inaonyesha wazi kwamba ametumia hela nyingi kumlipa huyu jamaa, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba kwa nini ametumia hela nyingi kumlipa huyu jamaa. Kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba baada ya kupata zile hela nyingi kutoka pale mji wa Phoenix, ndio maana ameweza kumlipa huyo jamaa. Na huyu jamaa ukimwangalia kwa ukweli utagundua kwamba ni mtu wa miraba minne na ni mtu ambaye ni mzoefu kwenye kazi ya ulinzi. Ukiangalia hata mkono wake hapo utagundua kwamba ameshika bastola, ikionyesha wazi kwamba amejipanga vizuri na iko wazi kabisa kwamba yuko anajua taratibu zote za ulinzi na jinsi ya kumlinda mtu maarufu kama huyo. Na hii ni kampuni ambayo inafahamika jina la Security Guard, na ni kampuni ambayo inapatikana katika nchi ya Marekani katika vitongoji vya Las Vegas, Texas na Ohio. Hii ni kampuni ambayo inazidi kuhudumia watu wakubwa kwelikweli na watu mashuhuri katika mtaa huo wa Marekani na katika miji hiyo ambayo nimekutajia hapo Las Vegas, Ohio na Texas. Hii ni kampuni ambayo inatumika kuwalinda watu wakubwa na watu wazito katika nchi hiyo. Hiyo basi kama ukienda kuwaomba hapa mlinzi, hakikisha mfuko wako umenona na hakikisha mfuko wako uko vizuri kwelikweli, kwa sababu watu wanaotoka hapa ni watu ambao ni professional na pia vile vile ni watu ambao wanatumia gharama nyingi kumuitoa mtu mmoja aweze kukulinda wewe kama wewe na familia yako au na timu yako nzima ya Harmonize. Hivyo si Harmonize ameweza kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye ametumia hela nyingi kumlipa huyu jamaa na kulipa kampuni hii ya security guard, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye ana uwezo wa kulipa na kuafford kile kitu ambacho anakihitaji katika uwanja huo wa Las Vegas katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kutumia milioni 3 kumlipa huyu jamaa awe mlinzi wake ndani ya siku moja, na watu wamekuwa wakishangaa kuna Harmonize anatumia hela vibaya, kuonesha wazi kwamba kwa nini asingemchukua Mudi Mnyama na angeenda naye katika show yake hiyo ya Harmonize World Tour. Na kuna huyu hapa la Kathleen Deo anasema kwamba sikutegemea kama Harmonize utaweza kulipa milioni 3 kwa mlinzi mmoja, kwa nini usingemchukua Mudi Mnyama? Hivyo siku huyu anauliza swali, kwa nini asingemchukua Mudi Mnyama? Kwa sababu ametumia hela nyingi kumlipa mlinzi mmoja. Na pia kuna mwingine huyu hapa la Francis Doto anasema kwamba mlinzi mmoja tu milioni 3. Harmonize umetisha na unaonekana Harmonize umepiga hela nyingi ndefu sana katika mitaa hiyo ya Marekani. Pia kuna mwingine huyu hapa rafiki la Isaac Ismaili anasema kwamba Harmonize na kuaminia baba, kamua kamua, twende kazi pamoja sana. Basi watu ni wengi ambao wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye Harmonize ametumia hela nyingi kumlipa huyu jamaa mmoja na kulipa kampuni nzima ile ya security guard katika nchi ile ya Marekani na kulipa takriban milioni 3 kupata ulinzi kwa huyu jamaa mmoja tu. Hivyo basi ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kutumia milioni 3 ndani ya masaa machache kumlipa jamaa mmoja, ama wewe unakupenda kunaonaje? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.